Ugonjwa wa midomo sungura kwa kitaalamu unaitwa cleft lip and palate defect, ambao ni ugonjwa unaowapata watoto pindi wanapozaliwa, na hili linajitokeza wakati wa mfumo wa ukuaji wa watoto. Katika ule mfumo wa ukuaji kuna kipindi haikamiliki, kwa hiyo anakuwa na gap kwenye maeneo ya kinywa na mdomo, na hii mara nyingi inachangiwa na upungufu wa madini fulani ambayo yanakosekana kwenye mazingira. Inasemekana zaidi inawezekana ikawa ni upungufu wa folic acid wakati wa ukuaji mimba inapotungwa. Lakini wakati mwingine pia magonjwa kama haya yanarani kwenye family, kwa hiyo ni genetically related diseases. Na madhara ya kupata magonjwa ni kwamba mtoto anashindwa kunyonya vizuri, anashindwa kula vizuri, kwa hiyo ukuaji wake unakuwa wa mashaka kidogo. Lakini pia anapokuwa mkubwa anashindwa, anapoenda shule watoto au watu wengine wanamwangalia, wanamstigmatize. Kwa hiyo anaweza akawa anapata unyanyapaa fulani, anashindwa kusoma vizuri. Kwa wakati mwingine pia wanapokuwa watu wazima, wengine wanakosa wachumba, kwa hiyo maisha yao yanakuwa sio mazuri.
Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tuwapende wenzetu kama hawa Rafiki Mission pamoja na GGM na halmashauri ya mji pamoja na Sekoture na hospitali ya mkoa wana upendo wa kuhakikisha kwamba ninyi mnarudi katika hali yenu ya kawaida. Basi nitoe wito kwamba kila mmoja ambaye anamjua mwenye tatizo kama hili katika maeneo yake atoe ujumbe wa kumsaidia na kumwambia, awe mzee awe kijana, kwamba jamani, tunahitajika twende tukasaidiwe kufanyiwa operation ambayo itaturudisha katika hali ya kawaida ambayo itakuwa kama sisi wengine. Kwa hiyo kwa maana nyingine mnapindua ule usemi unaosema kwamba haiwezekani mtu akawa kama alivyo, anaweza akabadilika kutegemea na sayansi na teknolojia ya kisasa.
Katika kijiji kile unachokikaa unakuta wengi wao, kuna baadhi ya watu wanaweza wakakunyanyapaa au hata ile salamu tu anaona huyu naye ataniambia ni basi, unakuta yani wanakunyanyapaa, unakuta na wewe unakaa katika hali ya upweke.
Yaani mimi nilimpelekaga Ushirombo. Baada ya kumpeleka Ushirombo, nikafika kule wakaniambiaje, subiria amalize mwezi. Sasa baada ya kutoka kule, babaka akawa amekataa kwamba yeye hawezi kutibisha mtoto mlemavu.
Umri wa kukua hivi kawa anachekelewa hivyo hivyo, akichekelewa nalia, na mimi naingia ndani nalia hivyo. Wajamii wengi wananicheka, mwanangu anamwambia hivi, mdomo sungura, litoto la mdomo sungura la nini, kama mimi nalitupa chooni nini hivyo hivyo. Yani ilikuwa nakaa na masimango hivi kwa wajirani mbalimbali.